Naendelea kusisitiza hata kama si watoto wako kwa wapi, si wako wapi.
Ni sawa, nitaliangalia kwa makini hili swala ili nijue ni kweli au sio kweli.
Kweli au sio kweli nini?
Eh? Kwani tulikuwa tunaongelea nini?
Zubeda, uko serious? Hiyo message hapo iliyoingia yani imekuchanganya kitu gani mpaka umesahau hata hii mada yote muda wote ambao tulikuwa tunaongea imekuwa kama ni bure?
Mi nitaendelea tu na jambo, nitaendelea kulifuatilia basi. Achana na hizo mada kwanza, zinatuchanganya. Ngoja nikakuongeze chungwa lingine. Ngoja nikuchukulie.
Ah, friji langu bovu.
Haya, kulikoni mara vikao vikao vikao. Haya, niambie leo unajipia gani?
Unasikia mke wetu?
Nakusikiliza, ndo maana nimekaa hapa.
Kwanza unajisikiaje baada ya kuwa na mimi kwa muda mchache?
Najisikia poa, ndo maana naendelea kuwepo.
Sawa, naomba utanisamehe kwa hiki ambacho nataka nikizungumze right now hivi sasa hivi. Alafu kitu kingine nilikuwa naomba uzoee tu hivi vikao hivi vya mara kwa mara mimi na wewe. Ni vikao ambavyo sio kwa ajili ya lengo baya, ni vikao kwa ajili lengo zuri tu la mimi na wewe kumake maisha mazuri, tuendelee huko mbele, penzi letu linawiri misili ya Adam na Eva. Kwa hivi vikao vya mara kwa mara wala visikutoe kwenye mchezo.
Ah, na kweli nashangaa maana toka nimekuja vikao vinafika 50 na bado tunakwenda, hata ndo kwanza wiki ya pili.
Ndo vizuri pia, ndo mwanga mzuri wa kufahamiana zaidi.
Ah.
Kumjua mpenzi wako kwenye hali gani anachukia haraka. Sasa tuachane na hivyo. Mketu, we kwanza ni mzuri sana kwenye kupika, si ndio eh?
Mhm, haswa kabisa. Sasa unacheka sema basi.
Wewe kweli ni mzuri sana kwenye kupika. Sasa unaonaje mke wetu ukawa mjasiriamali?
Mjasiriamali upi? Unaweza kunichekesha, ujasiriamali upi sasa?
Ungesikiliza itakusaidia baadaye. Kwa sababu gani? Unajua ujasiriamali wa kupika nini? Wa kupika chakula. Si unajua hapa nyumbani mimi naishi karibu na shule hapo. Sasa nimesema si unajua hapo si tunakaa karibu na shule.
Nyie mbona unarudia swala la shule?
Nishaongea hiyo. Samahani. Sasa nilikuwa nasema hivi, wewe unajua kupika, nilikuwa nasema uwe mjasiriamali hapo shuleni, uwe unatengeneza, sijui anatengeneza, sijui ni kupika vitumbua na sambusa kuwauzia wanafunzi.
Usijichekeshe. Mimi nipike nini?
Nasema vitumbua na sambusa. Na labda sijamaliza, nasema labda utaogopa au utatafutwa, nitakununulia ile ambayo wanavaaga hivi, ni jo wanavaa hivi, inaonekana tu macho kuonekana ninja.
Kwanza nisikilize kwa umakini kwanza. Maana nilikuwa nacheka sisi kama nimefurahia au ndo nimepokea.
Zilikuwa dharau.
Sikiliza, mimi siwezi kupika sambusa wala mamake vitumbua. Pili, mimi ni mke wa shehe ndio. Ushanikuta wapi nimevaa mikabu? Ushanikuta wapi nimefunika huo uso wangu? Baba, njoo na plani B nyingine. Mimi vitumbua sio level yangu. Siwezi. Na nimekuja hapa. Kwanza nimetoka zangu kwa nijogopa kuenjoy. Sasa unaweza kuniambia masuala ya biashara inahusiana na nini?
Okay. Sasa safi safi. By the way, umeuliza swali zuri. Umeuliza swali poa. Nilikuwa nasema maanake umekuja hapa kuenjoy.
Ehe.
Lakini nilikuwa nasema Kwenye kuuza hivyo vitumbua na sambusa ndo pesa ambazo tutakuwa tunapata, tutakuwa tunazitumia kula. By the way, niko vibaya mfukoni.
Afu mimi yani bora huo unaongea unaniangalia. Ina maana bila kufanya biashara tuli. Haya, we kipindi unajiongelesha huko, mimi naweza kukuhudumia, achana na Zuberi, hakufai. Kumbe ulikuwa huna hela. Unategemea mimi ndio nikange hivyo vitumbua na sambusa niuze tule? Ha, sio kweli. Fanya unavyojua, mimi siwezi. Huwezi kunihudumia, niambie.
Mimi na mtaji kidogo ambao huo mtaji ndo wa kuuza hiyo nanilii vitumbua na sambusa. Lengo langu mimi chakula tuwe tunapata chakula cha kujikimu, yaani kwamba wewe ufanye hizo hapo biashara. Sina hela mimi.
Nisikilize. Wewe si una uwezo wa kufanya kazi? Si mikono inaweza kapika, fanya hivi. Wewe upike hivyo vitumbua, upike hizo sambusa, tena ukiwezekana uongeze na kachori uuze, afu mimi uniletee hela. Lakini sio mimi kufanya hizo kazi. Fanya uniletee mimi nile. Shamaliza. Wewe kipindi unaniona nilikuwa napendeza, nilikuwa nang'ara, kuna jua rahisi rahisi. Mimi nimekuja kuenjoy na sio kufanya kazi. Upo?
Mama Mwajuma, mke wetu, yaani wewe unadiriki kwamba mimi unaniambia kwamba mimi nikapike tena hivyo vitu?
Ndio mimi.
Ah. Sasa picha yako nishaanza kuiona. Nimeamini kwamba ukitaka ujue tabia ya mtu kanae karibu. Ndio maana Zuberi, ndo maana hivyo nashangaa wewe na Zuberi muda mwingi sana muelewani. Kumbe una kiburi hivyo. Kwa hiyo unamaanisha mimi nipike hivyo vitumbua, Mama Mwajuma?
Sio kwamba nina kiburi.
Alafu mimi kila siku nakazana wewe kukuita Mama Mwajuma. Kwanza jina lako kabisa ni nani?
Leo unataka kujua jina langu?
Ndiyo, kwa sababu leo Mama Mwajuma ni kama nakutrendisha. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe ukanishusha mimi, yani mimi niuze vitumbua, niuze sambusa, niende nikazulule. Alafu unasema mimi ndo nivae zile, si ndio?
Mbona bado hujasema mpaka useme naitwa Rose? Mbona siku zote unaniitaga Rose?
Ah, Lozi. Lozi. Sasa nisikilize sawa Lozi? Mimi sitaki nikuonyeshe upande wangu wa pili, maana utaumia. Wewe baki tu hiyo hiyo nafasi yako ya kuwa mwanamke sawa, lakini kwa tabia ulionionyesha mimi hapa, kwa tabia ulionionyesha mimi hapa, kuna baadhi ya viwango ambavyo mimi nilikuweka vinapungua.
Na kwa taarifa yako sitaki kujua upande wa pili, lakini ndo nilichokuambia babangu. Sitaki maswala kuja kuniambia kwamba oh, nataka sijui ufanye biashara, utaki sijui mjasiriamali, sitaki. Sijaja kwa hapa mjasiriamali. Kwa sababu nilikuwa nimekaa zangu naletewa. Ongea ajenda jingine kama hutaki.
Wewe nisikilize. Nisikilize Delila, Samson nikiwa naongea. Shut up. Jifanye mjinga, shut up.
Haya.
Sasa nisikilize. Usipofanya kile ninachokwambia mimi, hii nyumba utaiona ngumu. Trust me.
Unasemaje?
Baby, mambo?
Ah, fresh kwema.
Kwema. Karibu.
Safi. Nimekimbia haraka haraka ulivyoniambia kwamba kuna kitu nataka kuniambia alafu hauwezi kuongea kwenye simu. Nikasema hicho kitakuwa cha muhimu zaidi.
Ndio, ni cha muhimu, so nikaona tukiongea kwenye simu mambo yatakuwa mengi, kwa nikaona kuja hapa nyumbani nikwambie.
Ah, sawa, ni kweli. Niambie mama.
Baby, niko sawa.
Kwanza uko sawa? Yes, naona umependeza.
Asante.
Malkia wangu, mchumba wangu, mtima wangu. Unaniua mimi.
Jamani, usije ukanisahaulisha.
Tuone tumegeuka.
No, nyumbani hapa baby, si unajua tena. Asante. Baby, nilikuwa nataka nikwambie hivi.
Mm.
Nilikwambia kama tunakaribia kufungua chuo, so nikafanya shopping na kila kitu. Sasa mi na marafiki zangu tumepanga tufanye party.
Ah, party, ni kweli kwamba watoto wa chuo na party yani bata bata. Unajua watoto wa chuo. Naelewa hicho kitu, wewe usiwaze. Sawa, mimi nimekuruhusu nenda tu, haina shida.
Sasa baby, tutafanya party ya kuagana mi na wanafunzi wenzangu kwa ajili ya kwenda chuo, ila Nilikuwa na shida na hela kidogo kwa ajili ya kuspoil nini.
Mm.
Si unajua siwezi kwenda kinyonge. Kwa nikasema nimwambie bebi wangu, maana wewe si uniambia hata nikitaka milioni utanipa.
Ah, haina shida, wewe usiwaze. Niambie unataka kama shilingi ngapi?
200,000 tu.
200,000?
Hey.
Sawa, haina shida, mimi usijali, hiyo nitakupatia. Hela ndogo sana kwangu. 200,000. Haina shida.
Sawa baby.
Okay, sawa. Kwa hiyo kwenye party waga najua mnatoka usiku mida ya saa 7, saa 8, wanaita mida ya wanga. Najua wewe utakuwa unaogopa peke yako. Mkienda kuspoil kule basi nitakuja nitakuchukua kwa sababu itakuwa ni usiku, utaogopa. Tutaenda na tutaspoil nyumbani pale.
Hapana. Sio hivyo. Mbona unakuwa na haraka haraka? Siku ya kwanza natoka kwenye party, nitakuwa nimechoka. Kwa hiyo hata nikikutana na wewe hatuta enjoy. So hiyo siku nitakuja tu nitapumzika. Mimi kwako sinakuja si jamani, kwako kwangu.
Yaani hata ukija tu ukapumzika haina shida. Mimi nitafarijika tu kidogo.
Usijali. Nitakuja. Lakini sio kwa hiyo siku.
Kwa lini sasa? Maanake si ndio siku ile siku ndo mnaagana na marafiki zenu kwamba muende kwenye mnaenda chuo. Sasa mimi utaniaga lini?
Nitakuaga siku yoyote kwa sababu sio kwamba siku hiyo ndo tunaondoka, ina maana bado ni.
Sawa basi, haina shida kuhusu hicho kiasi.
Kwa hiyo unanipa sasa hivi baby?
Ah, sio sasa hivi. Wewe si unajua mimi mambo yangu mpaka niweke sawa vitu vyangu fulani afu nakupa. Of course baadaye nitakupa. Nitakupigia simu mwenyewe. Baby, njoo uchukue.
Okay, haina shida.
Nitaenda kupigia kwa Kiingereza. Baby, come and take your money.
Okay. Ndo iwe haraka basi.
Si unajua Usiwaze.
Sawa, bye.
Okay.
Hiyo 200,000 naipata wapi?
Babe. Babe. Baby. Vipi baba? Maana nakuita muda mrefu mpaka nikadhani haupo ujue. Una shida gani?
Hamna shida bibi. Niko sawa. Niko sawa.
Zuberi, unajua mimi nakujua. Kwa hiyo najua ukiwa uko sawa na ukiwa hauko sawa. Kwa hiyo niambie bana, una shida gani? Maana sijakuzoea hivyo.
Mimi niko sawa, ila tu kuna mambo yangu kwa biashara zangu hizo ndo yananichanganya kidogo, lakini sio jambo lingine. Niko okay kabisa.
Ni kweli?
Kweli kipenzi. Niko okay.
Natumai haunidanganyi.
Siwezi kudanganya.
Sawa, kama ndio hivyo unasema kweli. Sasa mimi nilikuwa nimekuita bana, mimi nimemiss ukwaju.
Ukwaju? Ukwaju si upo pale nimekuletea, hujaona? Nimekuletea ukwaju, maembe, si hapo pale.
Sijauona tu ukanipa.
Basi iko sasa.
Ulijuaje? Twende bana.
Twende hivyo hapo. Ah, twende mama Kija.
Sasa amekuwa ameenda wapi jamani? Mabegi yake si alikuwa hapa? Sasa mke wetu ameenda wapi jamani? Au asubuhi alikasirika? Au asubuhi Nilimkasirisha. Mtu unaondokeje bila kumwaga? Mambo haya mke wetu anayofanya nikitakata tamaa sasa. Mtu umekuja kwake, haya unaondoka bila taarifa. Najaribu kama la tatu, asipopokea na give up. Unaondoke. Mtu unakuja kwa mtu alafu unaondoka bila taarifa, si hizo dharau? Mbona inachanganya mimi, itakuwa ameenda wapi? Ngoja kwanza. Ah, friji langu bovu.
Wewe 200,000. Ah! We hela yote hiyo unataka nini? Yaani hela uliyoiomba wewe hiyo ni hela kubwa mno. Hivi unajua kwamba hospitali kule mtu hata akikosa hiyo 200,000 anaweza kupoteza maisha? Alafu sasa unaniomba eti mimi 200,000 naitoa wapi?
Ndugu yangu, mimi mpaka nakuomba 200,000, pesa kubwa hiyo. Ujue nina vipengele vyangu ambavyo ni vya muhimu, natakiwa nivikamilishe ndugu yangu. Kwa kama unayo naomba nisaidie.
Yaani wewe 200,000 ukamilishe vipengele vyako. Mimi nikupe 200,000 wewe ukamilishe vipengele vyako. Ah ah. Yaani wewe sikiliza wewe mimi nashindwa kukusaidia kwa sababu wewe, yaani wewe ni mtu ambaye uliweka bondi pikipiki, ukauza simu. Alafu saa hizi tunataka tena 200,000 nikupe. Ah ah. Huo usawa mimi sina.
Sawa.
Siwezi mimi kukupa hiyo.
Sawa, naomba nisikilize. Nisikilize dakika moja tu utanielewa mwanangu. Wewe si unajua wanaume kama hatujachapa inakuwaje? Yule mtoto kaka, si unajua mimi sijachapa, afu leo ana party wanaenda kuagana na wanachuo wenzake ili aende chuo mwanangu. Kwa nikishampa tu hiyo 200,000 mimi nitapiga mwanangu.
Yaani nikupe 200,000 mwanangu kwa ajili ya mwanamke. Kwa mimi nikupatie 200,000 ili ukafanye uzinzi? Ah, siwezi. Ah, yani hapo ndo siwezi.
Yaani namaanisha unaniazima, nitakurudishia mdogo mdogo kaka.
Ah ah. Unaona sasa?
Tutakuwa tunakatana kwenye madili yetu.
Hakuna. Naanza kuniambia unirudishie hela yangu. Mimi nikupe hela yote alafu unirudishie na kurudishia mdogo mdogo. Nitakuwa nakata kwenye madili yetu. Ah, hapana. Siwezi kukupa mimi hela.
Fresh, ikitokea dili kubwa mimi nakuachia mkwanja wote mwanangu.
Siwezi mimi kukupa hela yangu mimi.
Sasa ndugu gani mwanangu?
Una undugu mimi na wewe? Undugu kwenye hela? Ah, wewe undugu kwenye hela upogo.
Kwa hiyo mwanangu inamaanisha mimi nikipata na matatizo ni ya kwangu na ukipata matatizo ni ya kwako.
Eh. Mimi nikupe 200,000. Eti kwa ile demu ndogo anaenda kwenye party. 200,000.
Mwanangu sikujua kwamba una roho ya kukunja kiasi hicho.
Sio ya kukunja tu. Mimi nishapinda hilo.
Ndugu yangu, tunapoishi haya sio maisha mwanangu.
Ni maisha, ndio maana umekuja kunidai hiyo hela, kwetu kunidai. Ndio maana umekuja kunikopa hiyo hela, ni maisha. Yaani maisha ya mwanamke ndio ya kunyanyasa hivyo kuja kukopa 200,000.
Mzee utakuja utaumwa wewe, utakuwa unashindwa hata kutembea.
Ushindwe, ushindwe, ushindwe. Siwezi mimi kuumwa. Siwezi kuumwa. Kama unaniombea mabaya kwa kukunyima 200,000 kisa mwanamke wako, unaniombea magonjwa. Magonjwa hapa yanadunda, yanashindwa, yanashindwa kwa jina la Yesu. Tunakemea, hayana nafasi kwenye mwili wangu.
Sawa.
Eh.
Sawa. Shida haimpati mmoja mwanangu.
Na itakupata wewe. Mimi nimeshajikabidhi kwa Bwana.
Shida haimpati
Hayo magonjwa unayoniombea mimi yamekoma. Hayana nafasi.
Poa mwanangu. Ila mwanangu hayo sio maisha hayo. Hayo maisha sio maisha yetu kabisa mwanangu. Si maisha yetu ni kusaidiana. Mahali hatuko hivyo. Unaanza kunikazia 200,000 tu mwanangu. We michongo mingapi tumepiga? Tumepiga michongo hadi ya milioni 50, milioni 60, tunagawana hata milioni 5 5 fresh. Lakini 200,000 tu mwanangu. Alafu nimekwambia tukipata dili kubwa tutagawana, nitakupa hela yote. Unakataa.
Sitaki.
Sema bie mwanangu.
Bie wewe. 200,000 kupatia ukampatia mwanamke kweli? Sasa mimi 200,000 si bora tu nikazurure huko nikatafute viwanja vingine niwekeze kwenye masuala ya transport and communication. Usafiri na mawasiliano. Nikupatie 200,000 kwa ajili ya mwanamke. Eti party, party, hayo sio maisha. Maisha ndio yamekuleta wewe hapa mpaka unaidai hiyo 200,000. Unakuja kukopa hiyo 200,000. Bora Mungu ameniepusha. Ningekuwa na roho nyepesi kwa hiyo ningempa hii 200,000 kweli.
Ningekuwa na roho ya binadamu kabisa ile ya nyama ile, ningempa 200,000 kwa ajili ya mwanamke. Alafu mtu anakurudishia kidogo kidogo kwenye hela ambayo nimempa. Ah, we. Urafiki unaweza ukaishi.
Sasa ndo nini vile Mama Mwajuma? Eh? Unadhani mimi nimependa vile? Si ungeandika hata barua? Kwani sasa uliondoka?
Kwamba niandike barua kujieleza. Mboneke narudi kwangu, Mboneke nimeondoka. Yaani mimi wakunipikisha bajia, mimi wakunipikisha kachori, mimi wakunipikisha sambusa.
Lakini Mama Mwajuma, si tulikuwa tunaishi. Kuna watu wanakosa hivyo vitu Mama Mwajuma. Hiyo ni project, ni mpango endelevu, haikuwa tu pale. Eh? Nilikuwa pia nakupima wewe imani yako, the way una uwezo ukawa mfanya biashara ukaanza ghafla binivu kuuza magari. Lazima huku nyuma ukawa unauza karanga, ubuyu, ndo unapanda viwango na viwango, ili ukisimama mbele za watu una uwezo wa kusimama kwamba jamani, una uwezo wa kumotivate watu kwa Kiswahili kwamba nilianza na 1 2 3. Mimi nimesema mambo hivyo hapo 1 2 3, Mama Mwajuma, ili nawe mbeleni uwe motivational speaker.
Mimi hata unavyonieleza hata sivielewi. Yaani ni bora wali nyama kwenye vita kuliko wali dagaa kwenye amani.
Mama Mwajuma, nisikilize basi, sawa? Wewe kitu ambacho unatakiwa kufanya, sawa? Wewe hiyo mambo ya wali nyama kwenye vita, kikubwa upo kwenye vita unakula hivyo vitu, sawa? Kuna watu kwenye vita hawali mpaka huo wali nyama, sijui maharage, sijui mnajichanganya na hizo sijui dagaa.
Mimi ngoja nikwambie, mimi nakwambia hivi, mimi ujinga wako siutaki. Wewe kama unataka nikwambie, fuata masharti yangu, la sivyo mimi siwezi.
Wewe ulikuwa unakosa nini? Eh?
Hujui. Wewe hujui.
Sasa Shem, mimi nimefurahi umerudi. Yaani mimi nimefurahi umerudi. Yaani mimi ndo furaha yangu hiyo kukuona umerudi. Kwa sababu rafiki yangu alikuwa anapata shida muda wote, oya Mboneke, shemeji yako simuoni. Ali simuona amepungua. Kaka vipi? Halo. Zuberi mtu wa ndugu yangu. I say, Shem, nimefurahi.
Mama Juma.
Nimefurahi. Zuberi, Shem karudi. Shem, yani aite, yani Tanzania ni wale watu waliopotea kwa mazingira ya kutatanisha. Yaani kama ulipotea hapa afu umekuja ghafla binivu.
Msubiri kwanza bwana.
So, na mimi na hamu shemeji yangu, sio kwamba wewe tu una shauku, kwa sababu najua ambavyo ulikuwa unahangaika kumtafuta Shem. Na mimi sijakusema kama nimefika muda sasa hivi tu hapa nilikuwa na nanili napita hapa kwa sababu nilikuwa nataka nitoke kwenye hiyo hapo barabara, kuna jamaa nataka nikuona, namuona Shem hapa. Na siku hizi ngoja na sina mamlaka lakini nywele kaweka dawa.
Mama Juma.
Shem, mimi nimefurahi sana. Afu kanenepa.
Mama Juma, ulikuwa wapi? Mbona nimekutafuta sana? Nilikuwa namuuliza hadi Mboneke kila siku.
Na sio siku moja, ni 24 hours.
Mama wangu wewe.
Mama Juma.
Nani kaka, sikiliza, Shem karudi, sawa? Nenda kamtulize. Baby calm down. Down, calm down. Sasa inakuwa kama nakuimbia wewe maski kwa sababu hapa kuna nenda ingia ndani sawa? Wewe mtulize mtoto. Zuberi, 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 mtulize, ongea naye. Hey, mama ningeisha. Hizi dalili za mvua ni mawingu, dalili za kupigwa ndo hizi mama. Una enjoy eh? Basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, kuturn on notification. Mwambie na mwenzio, mwenzio mwambie mwenzake kwamba Friji Bovu and Air. See you the next episode. We are family.
Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi,